Mtazamaji wa Uhondo Online TV, karibu katika mahojiano maalum, na leo nipo na mbunge wa jimbo la Kinondoni, Dar es Salaam, Mheshimiwa Abbas Tarimba. Mheshimiwa, pole sana kwa shughuli za kibunge.
Asante sana.
Na nataka tuzungumzie eneo zima la uwekezaji kwa upande wa Kinondoni, Mheshimiwa Tarimba, na hasa kwa maeneo mazima ya ardhi, lakini pia baadhi ya pia kwa majengo pia. Nataka nijue kuna baadhi ya malalamiko ambayo tumeyasikia kama ni habari, kuna baadhi ya maeneo ya Kinondoni. Hali ikoje na huko ikoje katika eneo hilo la uwekezaji, amini kubadilisha matumizi ya ardhi ama pia na makazi pia?
Eneo kubwa kama sio lote la jimbo la Kinondoni limegawanyika katika maeneo ambayo kuna mabonde na huko unakuta ni makazi mengi, ni makazi yale ambayo sio rasmi, kwa maana ni squatters. Lakini vile vile karibu 30% ni maeneo ya makazi. Eneo lile ndivyo ilivyokuwa, na zipo nyumba kadhaa ambazo zenyewe zinabakia kuwa ni za kibiashara. Sasa kila mtu anajua kwamba kuna miradi mikubwa sana ambayo serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeshaidhinisha. Tulipaza sauti, ametusikia. Kwa mfano maeneo yote ya Kigogo ambako kuna unapita mto Msimbazi, hadi kata ya Mzimuni na kata ya Magomeni ambapo kuna mradi mkubwa wa kuboresha bonde la mto Msimbazi, lakini vile vile kujenga daraja kubwa la kisasa, daraja la Jangwani pale Magomeni. Panakwenda kubadilisha mandhari nzima ya kata hizi ambazo nimekutajia. Lakini kutokana na kukua kwa biashara, na sisi tuko katikati ya jiji, unajua Kinondoni tunasema ndio Dar es Salaam. Sasa mahitaji ya makazi mengi, nyumba nyingi za makazi maeneo yale ni maeneo ya kukaa kwa maana ya makazi. Lakini kwa kuwa hatuna ardhi mpya pale, na kwa kuwa pale kuna mzunguko mkubwa wa pesa na ni maeneo ambayo ni rahisi kufikika, wawekezaji wengi sana wanakimbilia jimbo la Kinondoni, wanakuja kwa wingi sana pale. Na ukichukulia mabadiliko hayo ya ujaji wa projects kubwa hizo nilizokutajia ya bonde la mto Msimbazi pamoja na daraja, na upande wa Kijitonyama, Mwananyamala, maeneo yetu yale yamekuwa ya kisasa mno. Watu wananunua nyumba, lakini wakinunua nyumba kwa sababu ni makazi, hawezi akafanya biashara, lazima afuate taratibu za kisheria za kwenda kuzibadilisha nyumba zile iwe ya biashara au makazi na biashara. Hivyo hoja ambayo mimi nimeibeba na nafikiri kesho nitaizungumza katika mpango hapa bungeni kwamba serikali ifungue mlango kwa jimbo la Kinondoni, ilitangaze jimbo la Kinondoni makazi, nyumba za makazi za jimbo la Kinondoni kama ni eneo la makazi na biashara, ili mtu atakayenunua nyumba au mtu mwenye nyumba anapoamua kuifanya shughuli za kibiashara aweze kufanya vile bila sasa ya kurudi kwenda kwenye ule mlolongo mrefu wa kuomba idhini ya kubadilisha matumizi ya ardhi. Na kwa kufanya hivyo, kwanza tunakwenda kusaidia kuempower, kuongezea uwezo watu wetu, namba moja. Lakini namba mbili, itakurubisha biashara nyingi zitakuja kufunguliwa pale, na biashara maana yake kutakuwepo na ajira, kutakuwa na mzunguko wa fedha, na hiyo ndiyo chachu ya uchumi wa nchi, na serikali itapata kodi zake. Tutakuwa tumemsaidia mtu na tumeisaidia taifa. Hivyo haya mawazo mapya tungependa tuiingize katika mpango wa taifa, na yawezekana si lazima tu ikawa Kinondoni peke yake, lakini waitumie Kinondoni kama pilot project, waangalie, je, Kinondoni ikibadilika hivyo maeneo mengine nayo vipi? Kwa sababu kwa mfano Dar es Salaam ni mtambuka, Ilala it could be the same, inawezekana ikawa sawa, Temeke ikawa hivyo hivyo, Umeelewa? Yaani kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini tuanzie na Kinondoni ili Kinondoni iwe ni mfano bora wa kuchachusha maendeleo ya nchi yetu na watu wetu.
Mheshimiwa, na Tarimba, vipi kwenye nzima sasa la miundombinu ya barabara kwa Kinondoni, hasa zile ambazo ni za ndani, zile feeder roads? Hali ikoje?
No, hali imekuwa nzuri. Tumehakikisha kila kata, mimi na kata 10 pale, kila kata imepata mradi ndani ya kipindi cha miaka hii 4, na sasa tunakwenda watano. Tumepata hata flyover pale Mzimuni. Tumepata barabara 3 katika kata ya Kigogo. Tumepata barabara karibu 4 katika kata ya Ndugumbi, na tumeboresha sana eneo lile la nyumba za Magomeni Kota, maeneo yale. Tandale tumejenga barabara nyingi za zege, na unajua pale pana mradi mkubwa sana mpya wa soko jipya. Ile barabara sasa ya Tandale ile ambayo ndio inatupeleka mpaka kwenye soko, ile nayo iko katika mpango wa kutengenezwa, na ile inakwenda kutengenezwa nafikiri mwakani inakwenda kutengenezwa. Ukija Mwananyamala ni mji wa kisasa. Ukija Kijitonyama ni mji wa kisasa. Hata kwenye zile barabara ambazo zilikuwa ni ngumu, mfano pale polisi Mabatini na kadhalika, tumetengeneza pale. Kinondoni ambayo ilikuwa imesauliwa, kata ya Kinondoni sasa hivi ni mji mpya. Kuanzia Best Bite kule mpaka chuo kikuu pale tumechafua kweli kweli barabara. Na miradi mingine mingi tumepeleka kule ya shule. Kinondoni hawakuwa na shule, hospitali Kinondoni hawakuwa na hospitali. Tandale tumejenga secondary school, hatudaiwi elimu. Miundombinu of course ni ya kuendelevu, endelevu, kila siku itakuwepo ya magari, lakini kwenye jambo ambalo nimelifanya halijafanyika mahala popote, naamini ni kutumia fedha za mfuko wa jimbo kujenga hospitali ndogo ya mionzi, ultrasound na x-ray ndani ya jimbo la Kinondoni. Lakini kikubwa zaidi tunakwenda kuwa mwakani, Mungu akijali, tunakwenda kuwa na high school, kitu ambacho hakikuwahi kufikiriwa, tumekiingiza. Hivyo Kinondoni tumefanya kazi kubwa sana. Mama Samia lazima tumpongeze na tumtakie kila laheri, kwa sababu ni kelele zote ninazozipiga kuisemea Kinondoni, Mama Samia amekuwa akizisikia na serikali yake imekuwa ikitekeleza.
Mwisho kabisa, Mheshimiwa Tarimba, wewe ni mwanamichezo. Pengine labda ni juhudi gani ambazo unazifanya kwa vijana, kwa labda kwa na academy za vijana pale Kinondoni, kwa hasa mpira wa miguu pengine ama?
No, hatuwezi, ukweli hatuwezi tukafanya mambo yote katika kipindi cha miaka 5. Najua kwa kufanya hivyo tunatengeneza expectations, matamanio. Lakini tuanze yale ya michezo ni mambo ya kimsingi. Kuna michezo mingi tunafanya, lakini yale ambayo yanagusa maisha yatakayomsaidia mtu katika uchumi wake. Sasa hayo tumeyafanya vizuri. Tumuombe Mungu katika kipindi kinachobakia hiki tuweze kuyafanya hayo mengine.